Jambo la kwanza, Mungu anekasirika na president ama mkubwa wa nchi kwa sababu ya ile mambo inayoendelea ya watu kufinyika katika nchini. Number 2, ningetaka kusema hivi, Church of God, ninaiona hatari mbele ya Kenya yetu na maandamano mengine makubwa makubwa yakiandamanwa katika nchini, na ndio ninasema hivi, tuombe sana. Number 3, nikasema hivi, mwaka wa 2026 kuna jambo ambalo linakuja kutendeka hapa nchini isiyo nzuri. Kanisa liombe sana. Number 4, nikasema hivi, niliona magonjwa Januari, ya kwamba kukiwa na magonjwa Januari ambaye ni magonjwa yasiyo mazuri. Naomba hivi kanisa tupinge vifo na tupinge kifo kia mtu mmoja serikalini, tukatae hiyo spirit in the name of Jesus. Na nikimalizia, mwaka wa 2027 yule atakuwa rais wa Kenya 2027, nilisema hivi, kuangaliwe mambo matatu. Jambo la kwanza, kanisa itaungana na yeye. Jambo la pili, Gen Z watamuunga mkono 100%. Na namba 3, nataka kusema namba 3, atapingwa sana, ataingiliwa sana, lakini 2027 Mungu akanifunulia yeye ndiye Mungu anesagua. Bwana asifiwe. Mtazamaji, naitwa Apostle Mureithi, niliokoka. Yesu ni Bwana, na tena ndani ya maisha yangu ninahudumu ama nakuletea sauti hii nikiwa niliokoka, Yesu akiwa Bwana ndani ya maisha yangu. Nilisema ya kwamba kila wakati ukiniona hapa, jua ya kuwa Bwana ananituma na tupate kujua nchi yetu inaendelea vipi na Mungu anataka nini kwa sababu ya nchi yetu. Kwa hivyo niko hapa Eastern Bypass na niko na imani Bwana atakubariki kuja kunitafuta na tupate kuomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Wale wapendwa ambao wamekuwa wakikuja kuniona especially wiki iliyopita, Mungu awabariki sana na tena awatendee mema. Na ninasema ya kwamba ukitaka kuniona tu hiyo namba iko hapo, unaweza kupiga na ukipiga utaelekezwa vile utakavyo niweza kunipata. Simu yangu haitumiwi ama haina secretary, kwa sababu hata wakati nilikuwa na Safina TV, runinga ambayo ilikuwa hapa Nairobi yote mzima, mimi sikuwa na secretary yule ambaye alikuwa anasukua namba ile nilikuwa nasema ni yangu ya mkono, ilisalia kuwa ni ya mkono. Kwa hivyo unaweza kuongea na hiyo message, hiyo namba iko hapo na utafanikiwa. Tutaomba ati utafanikiwa. Kweli tutaomba na Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu. Leo nimekuja hapa katika runinga ya YouTube na ili tupate kuongea na wewe, tuweze kusema na wewe na tena pia tuweze kuwa na wakati wa kutaka kujua nchi yetu inapelekwa namna gani. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya wale wapendwa waliniongeleza wiki iliyopita, ni kwa sababu tulikuwa na wakati na wapendwa ambaye wengi tu waliniambia kwamba na apostle hapo ni kweli vile unelete hii mambo masaba ambaye ni njia silaha saba za kupiga vita. Akaniambia kwamba na ni kweli apostle, vile unelete hii silaha saba ya kupiga vita ni kweli kabisa. Na wengine wakaniambia nilete part 2. Nitaileta hiyo part 2 kwa maana nilifikisha 4. Nitakuja kumalizia hiyo ingine silaha tatu za kupiga vita. Kwa pendwa, kama wewe unaungana na mimi ukiwa wa kwanza kabisa, unaweza kuangalia hiyo kipindi ilikuwa hapo mbele ya hii. Kwa hivyo hapo ndio hiyo ujumbe uko hapo, kwa maana inaitwa silaha saba za kupiga vita, ama ile njia unaweza kutumia upige vita kupitia Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo Bwana ni mwaminifu sana, na ubarikiwe na utendewe mema kwa jina la Yesu. Leo nataka tuingie katika neno na tupate kubarikiwa na kuinuliwa. Lakini kabla niingie katika neno, ningetaka kusema hivi, Church of God, Nchi yetu kweli haipelekwi mzuri, na wakati ambapo tunakuja tunawakosoa, ni vizuri kuelewa na kuzika ya kwamba tunawakosoa na ili tupate kuendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nchi yetu haipeleki vizuri kulingana na vile mambo inavyoendelea. Unajua, nimeshangaza juzi hii mgomo wa mafuta ati kunekuva vijana 12. Kunekuva vijana 12. Na wanahabari wale watu ambao waliweza kuvika kwao wakaongea kwa sababu wanekuviwa na mtu wao. Wengi ilisikika ya kwamba ni kama si watu wa maandamano, ni watu wanetoka shughuli zingine. Oi, serikali na waomba kitu kimoja, ni vizuri msitumie bunduki katika mambo ya maandamano. Lakini kuna mahali naweza kusema ya kwamba hapaendi mzuri mimi kama mchungaji, ni kwa sababu kuna vijana wengi sana ambaye tunaweza kusema ya kwamba maybe ni wahalifu ambaye wanaingia kwa maduka ya watu wakavuja, wengine wakaibia watu vitu. Watu kama hao, kama watakuwa ndio wao, serikali inawashika watu ambao walikuwa wanaharibu vitu za watu, hiyo itakuwa mzuri zaidi. Lakini kitu ambaye kinasagaza ni kwamba watu wanakufa hata wasio na hata kwa maandamano. Kwa hivyo serikali, tuangalie jambo hili katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kitu kingine ningetaka kusema, kanisa lipate kuomba, ni kwa sababu siku ya kesho, najua kesho Friday, by the way, nyinyi nyote ambaye mnayeniangalia, kesho Friday ndiye tuko na maombi ya taifa. Kwa hivyo kama vile tumekuwa tukiomba, siku ya kesho ndio tuko na maombi ya taifa. Tutakuwa nayo kutoka saa 6 mpaka saa 7 ya usiku. Kwa hivyo ninakuomba mpendwa, please usikane na sisi, tuombee nchi yetu. Nchi yetu haipelekwi vizuri. Kwa hivyo wakati unaposikia tukisema hii inahitajika hivi, ni kweli. Hebu tuunganike tupate kuombea nchi yetu. Na kwa maana niliona wakati huo mwingine tulisikana pamoja, hebu tusikaneni tupate kuomba na tukumbuke nchi yetu kwa njia ya maombi, na ili tukatae kila mpango wote setani anainua kwa sababu ya nchi yetu. Hebu niseme hivi kabla niingie kwa neno la dakika 2. Niseme hivi, nchi yetu haipelekwi, ama nchi yetu haiendi mzuri, ama mambo hayako mazuri, my friend. Ni vizuri kuwaeleza wapendwa, na ili tupate kuomba kuamini Mungu kwa sababu ya hii nchi. Na wahubiri, bishop, maakibisho, maaposto, manabii, pastors na evangelism na watendakazi katika nyumba ya Mungu mahali popote wako na Kenya na wako nje ya Kenya. Ningetaka kutuma maombi wakumbuke nchi yetu. Nchi yetu haiko mahali pazuri. Kumbuka nilisema hivi, mwaka hii ikianza, kuna magonjwa inaonekana nchini ikitaka kuingia. Kumbuka vile kule Uganda na kuendelea hivi, inasemekana ya kwamba kuna ugonjwa unachomoka ambaye unaanza kuangamiza watu. Ama si kusema hiyo jameni, niliwaambia hiyo mwaka hii ya kwamba ni hapa Januari, ya kwamba kuna magonjwa mabaya ambaye inataka kuja kuinuka Kenya. Nikaambia kanisa tuombe, ni wakati wa tuombe kanisa katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa budget inakuja kusomwa mwezi ingine, mwezi wa 6. Waombezi tusimameni katika Bwana. Ni kwa sababu hata hapo nikiangalia kwa macho yangu ya kiroho sioni kukiwa kuzuri after hii budget ya mwezi wa 6. Kanisa tuombee nchi yetu. Nchi yetu haiko vizuri kanisa. Na ndio wakati mwingine ninaposema haya, wakati mwingine huwa na hiyo kitu kinaitwa sauku ya kutaka kila mmoja aweze kuinuka kwa mtu wa siku moja, siku mbili, siku tatu, tuweze kuombea nchi yetu. Ni kwa sababu wakati tutakapokosa kuomba na kunena katika Mungu, utakuta ya kwamba katika nchi yetu inahitaji watu waliosimama katika Bwana kwa sababu ya nchi yetu, Church of God. Si kusudi, nasema si kusudi, tukumbuke nchi yetu ni nchi inasimamishwa na kanisa. 2022 president ambaye ako hapo ndani, nataka kusema hivi, Kanisa ndiye ilimshika mkono sana. Kanisa ndiye iliyemshika mkono sana. Hata kama yeye aliondokea kanisa, kanisa ilimshika ikamwekelea pale. Na kwa hivyo wakati kanisa ilipoona vile mambo inaendelea, kanisa ilikaa kama imeachilia. Na sasa kanisa, nataka kuwaomba, hata kama munekaa miaka 2 bila kuombea taifa, na waita tena katika mlima wa Bwana, tuombee nchi yetu, na ni mwaka hii na mwaka ujao wa 2027 wakati wa election. Ni kwa sababu Church of God saa hii kunahitajika watu watakayesimama kwa sababu ya nchi yetu. Najua niko na mambo mengi nitakuambia katika runinga siku ya leo, yale ambaye Mungu ananituma nayo kwa sababu ya nchi yetu siku ya leo. Lakini kabla ya hiyo, nataka kukuonesha mstari. Wakati mambo inakuwa mazito, Mungu aliita watu katika mlima wake. Wakati mambo ilikuwa mazito, Mungu aliita watu katika mlima wake na aliwaambia wakuje waombe na ili kuweze kuonekana uokovu katika mwana. Hebu angalia hapa Church of God. Nataka tuangalie katika kitabu kile cha Jeremiah. Jeremia. Jeremia ndio nabii ambaye aliitwa akaambiwa na Mungu, sema na Israeli kwa haraka, waambie watafute wamama na watu ambao wanajua kuomba katika mlima wa Bwana, wapate kuomba katika kulia na katika kuomboleza, na ili Mungu aweze kulete katika uokovu katika nchi yake Bwana. Hebu sikiza vile Biblia inasema katika Jeremiah 9 mstari wa 17. 9 mstari wa 17. Leo ninakuja nikiwa na machozi katika nafsi yangu. Niambie kanisa tuanze kuombea nchi yetu. Macho yangu inaweza funguka. Kuna mambo inaona ambaye si mazuri. Kanisa la Bwana. Hebu angalia vile Biblia inavyosema katika mstari ule wa 17. Bwana wa majeshi asema hivi. Nasoma hii ya simu kwa hivyo kwa sababu ya 1 2 3. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirieni enyi mkawaite wanawake waombolezao. Hebu fikirieni nyinyi, na ili mkisafikiria na kuangalia mzuri, mkawaita wanawake waombolezao. Biblia inasema kwamba ili waje mukatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wanawake wenye msimamo, waliosimama katika vyema katika Bwana, na waliosimama katika ustadi, watu ambao waliosimama vyema katika Bwana. Bible inasema ya kwamba tumeni na haraka pia na mpate kuwaita wapate kukuja. Bible inasema mstari wa 18, na wafanye haraka. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kanisa la Kenya, nabii wa Mungu Apostle Muriithi anasema na tufanye kwa haraka, tuingie tuombee nchi yetu, tuombee nchi yetu. Ehe, na tuwafanye na wafanye haraka na kutuombolezea ili macho yetu yasurudike machozi, macho yetu yaweze kutokwa na machozi na kobe zetu zibubujike maji. Hii macho boni ya macho hii iwe na maji inateremuka hivi ya machozi. Bible inasema mstari wa 9, maana mauti na maombolezo imesikiwa toka Sayuni, imesikiwa toka Kenya, jinsi tulivyo tekwa, jinsi tulivyotekwa. Hebu kwanza wacha kutembea na hiyo kwanza. Bible ikasema ya kwamba kuitwe watu wafikirie, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirieni enyi. Watu wafikirie, na wakisafikiria wawaite watu wenye kusimama mbele za Mungu kwa njia ya maombi, waombe kwa sababu ya nchi. Bible inasema ni kwa sababu kuna kitu kinasikiwa kikitaka kuingia katika nchini. Hebu niseme hii, mambo siyo mazuri, Church of God.
Kuna mambo ambaye haienendi vizuri. Na nasema hivi, Church of God, msisemage oh, apostle yeye ni kuja tu kulilia inji na kuambia watu waombee inji na kutoa tu sauti ya Mungu na kusema vile Mungu anasema pasi. No. Nakuja ili tupate kusimama, tupate kuambia Mungu. Maombi yako ya jioni, maombi yako ya asubuhi, maombi yako ya saa 7, maombi yako ya mlimani, maombi yako ya pengo kule kwa masimo. Kuna wakati tunajitoaga sisi wahubiri, tunaenda tunajifisha kwa misitu tukimuita Mungu wetu. Wakati mwingine tunaondoka, tunaacha mabrageti, tunapanda kwa milima, tunamuita Mungu wetu. Kama kuna wakati ninawaambia kanisa la Bwana linayenisikiza hapa lipate kukumbuka nchi ya Kenya ni nao saa hii, ni kwa sababu mbele kuna mambo isiyo mazuri, na haya itakomeshwa na wale watu wanajua kuomba Mungu. Sisemi hii ili kuwake, nasema hii ili tusime. Nataka unisike vizuri. Ni kama mtu alikuja akiambiwa atiriri sister, nimeona hatari mbele yako, nikasema tuombe. Mnakuja mnaomba. Niliambia mtu mmoja, niliambia mama mmoja miaka mingi iliyopita kabla niingie pale. Nikamwambia, mama nikakutana nikamwambia, "Hey mama, ninasikia ndani ya moyo wangu upate kuomba kwa sababu kuna shida katika mbele yako." Na nikamwambia ningetaka tuamini. Akaniambia sawa apostle. Tukaomba. Lakini kumbe yeye tukiomba anapinga. Kwa maana kile anatuambia tuombe, anasema huyu ahubiri na wao. Lakini tulipomaliza maombi, mimi nasikia gara sauti ya Mungu. Mimi anasikia sauti ya Mungu. Nikamuuliza, lakini mama, ni vizuri kuamini, manake kile nasikia nikikwambia inaweza kuwa ni kihatari fulani kia setani ambaye Bwana ananifunulia kitatokea katika maishani. Kwa hivyo ni vizuri sana tungepata kuamini pamoja. Akaniambia apostle, maana tuniomba na mimi ninaamini inatendeka. Nikamwambia amen. Akifikiza siku 3, nasema akifikisha 3 days, akitoka kwa balcony akiteremuka na stairs, aliteresa akagongewa hapa chini ya kiuno, akateremuka hivi nayo, ni mama mnono kidogo, akateremuka pia akiteremuzwa na ile stairs, alitinia hospitali. After siku 3 ndiye ananipigia simu ananiambia, Apostle, unajua tangu tuombe ile siku mimi niko hospitali. Nikamuuliza kwa nini? Baada ya ile maombi tulipoomba tu kaniambia na niamini. Mimi nadhani sikuamini apostle. Mimi nilianguka. Sasa mimi niko hospitali siku 3. Mguu wangu ukiwa unaangiwa kwa hospitali. Lakini sasa daktari akaniambia sasa nitatoka. Kwa hivyo apostle, ningeomba tu kuje kwa maombi uniombee hata kama niko hapa. Nikamwambia sawa, nakuja. Nikakimbia bio nikamkuta mahali alikuwa kwa hospitali kule Kenyatta. Tukaomba. Nikamwambia mama, ni vizuri sana kuamini sauti ya mtu wa Mungu wakati mwingine, maana wakati sauti inakuja kwako inakuwa ya kwamba wakati mwingine inakuokoa kwa hatari iko mbele. Sababu nisema amina. Nikanunua maziwa kwa familia moja ya wasirika wangu, ile maziwa ndogo, ni kitambo kidogo. Niliponunua ile maziwa nikasikia Mungu ananiambia waambie ile shida ambayo ilikuwa ni mlima, Mungu ataiondoa. Nikarudi kwa maana nilikuwa nisa toka, nikaenda pale, nikarudi tena. Nikakuja nikawaambia, hey, ninasikia Bwana ananiambia ule mlima uko mbele yenu, nisikia Bwana akisema utaondoka. Na nikawaambia naona kwa Thursday kuja unione tuombe, mkuje ni munione tuombe. Na wao pia hawakugawia. Hiyo Thursday ilikuwa inafuata wakakuja. Walipokuja wakuja kaniambia, unajua apostle, ulipotuambia mimi sikujui, wakaniambia sisi hatukujui, lakini tunaonaga tu unakuja unanunua maziwa kwetu. Nikamwambia ni kweli, lakini hii mlima iko mbele yenu ni nini? Wakaniambia wako miaka 4 hawajapata mtoto. Nikawaambia msiwe na wasiwasi, kutoka saa hii tutaomba Mungu na kipindi cha miezi kama 11, miezi 14 utakuwa na mimba. Na hiyo kitu tukaomba na wakaenda. Ilipofika mwezi wa 14 tangu atoke kwangu, bibi akajisikia ako na kitu katika tumbo. Wapendwa, ni vizuri kusikia sauti. Wakati unasikia nikisema ya kwamba kuna mambo ninayasikia katika nchi yetu si mazuri, ni vizuri tupate kuombea nchi yetu, maana nchi yetu yanahitaji.
Mungu church, na inahitaji watu ambaye watakayesimama kwa sababu yake, Church of God, katika jina la Yesu Kristo. Hebu niseme hii, my friend, Bible ikarudi ikasema ya kwamba kukusanywa watu wanayejua wa Mungu na ili waende mbele za Mungu wakaombe kwa sababu ya nchi ya Kenya. Ni kwa maana nchi ya Kenya inahitaji Mungu zaidi, inahitaji Mungu zaidi, na kunahitajika watu wenye watasimama kwa sababu ya nchi yetu, Church of God in the name of Jesus. Na wahubiri na wasii, msiposimama saa hii na mseme na watakatifu wa Mungu wasimame kwa sababu ya nchi yetu, nchi yetu haiko mahali pazuri. Na nirudi upande huu mwingine, niambie nchi yetu ya Kenya, na niseme na niseme tena, wapendwa, sioni kama kuna haki ya watu kuwa wanakufa vile wanakufa, na ni Mungu anekasirika. Wacha niseme hapa, Mungu anekasirika kwa sababu ya nchi yetu, na anekasirikia yule ambaye anayeiongoza. Mungu ako na shida na yule kiongozi anayeongoza nchi. Na jambo hili nilisikia juzi, wakati ninasikia kule ndani nikiwa na kitu kinaitwa kibaden kia kutaka kujua ni nini kinaendelea nchi yetu na ni mambo gani inavyoendelea hii kwanza mambo ambayo inaendelea ya uchumi na nini. Na hapo ndipo nikasikia kwamba Mungu anakasirika na anasikia Mungu sasa ako na shida na vile uongozi wa Kenya unayepelekwa. Niliwaambia wakati uliopita ya kwamba, hebu sikiza hapa church, ukitaka kujua inji mfalme kutakuwa na shida na Mungu, ni wakati watu wa inji watalalamika. Namba 2, wakati inji itapatwa na njaa. Namba 3, wakati inji itapatwa, sikiza, na mambo inaitwa tauni. Tauni ni problem, another problem, ugonjwa baada ya ugonjwa, shida hii baada ya shida hii. Wakati utakapoona hivyo, kutakuwa kuna shida na ile authority imewekwa na Mungu juu. Kwa hivyo kwa sasa Mungu anakasirikia hii uongozi unayeendelea, na ninaomba Mungu asaidie sana kusiwe ya kwamba vile Mungu anavyokuwa na hasira ama afurahii uongozi vile unavyoendelea, kusiwe na ubaya unaweza kutokea nchini. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wahubiri wanasimama wanaongea. ACK juzi waliongea wakasema vile watu wanapelekwa katika uchumi hawapelekwi mzuri, na ni kweli. Nikaona makanisa yanasimama upande wa Nyeri juzi na wale wengine wa Kiambu. Wa Nairobi ndio naomba Mungu awaguse tena tuongee. Sisi wahubiri tufai kuongea, tufai kunyamaza. Tunapaswa tuongee, na kuongea tuseme ya kwamba hatupendi president. No, tunaongea kili mambo ya change. Ni tuseme hivi, baba akikosa kupatiana chakula kutoka kwa familia yake na ako na watoto 7, akose kupatiana chakula, mama atafanya nini akiwa katika ile boma? Itabidi mama atafute kibarua. Kibarua yake maybe ni ya kufua nguo, apewe 300. Ile familia ya watu 7, utakuta ya kwamba ile chakula inakuliwa pale ni chakula ya shida, ni chakula ya problem na mambo mazito katika familia. Na kumbe ni baba alikataa kusukua yaliyo jukumu kwa sababu ya familia. Hivyo ndivyo hata katika nchi kuna mambo ambayo tunaweza kusema ya kwamba no, badala ya kuenda kule mbele sana na kufanya kule zaidi, wacha turudi chini kiasi, tufanye kitu ambacho si ya kawaida. Juzi nimefurahia sana, nimesikia huyu Mwangi ambaye ni wa Equity, na Mungu abariki ule mzee, akisema ya kwamba amepata profit kubwa sana katika Equity Bank. Akasema hivi, Lakini bilioni sijui ama ni bilioni 2 ama ni ngapi, akasema ya kwamba hii nitaweka kwa bank, wananchi wa maisha madogo madogo na wale wanafanya mabiashara kidogo kidogo wapewe wakope, wakuje wakope ili maisha ifanye nini? Kuinuka. Hivyo ndivyo inapaswa kanisani, kakapendwa. Mambo kidogo tu ikifanywa tu hivi, utakuta kwamba kila mmoja katika nchi anapata kuwa na kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Wacha niseme mambo mawili matatu kwa sababu ya nchi yetu. Wapendwa, nikataka kusema hivi kwa maana leo nimekuja nikiwa sauti ya Bwana, na hasa nikiita wahubiri katika maombi, nikiita wahubiri katika maombi, nikiita wale watu wanaitwa na Bwana kwa sababu ya maombi, tusimame kwa sababu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza, Mungu anekasirika na president ama mkubwa wa nchi kwa sababu ya ile mambo inayoendelea ya watu kufinyika katika nchini. Number 2, ningetaka kusema hivi, Church of God, ninaiona hatari mbele ya Kenya yetu na maandamano mengine makubwa makubwa yakiandamanwa katika nchini, na ndio ninasema hivi, tuombe sana. Number 3, nikasema hivi, mwaka wa 2026 kuna jambo ambalo linakuja kutendeka hapa nchini isiyo nzuri. Kanisa liombe sana. Number 4, nikasema hivi, niliona magonjwa Januari, ya kwamba kukiwa na magonjwa Januari ambaye ni magonjwa yasiyo mazuri katika nchini, na nikaambia kanisa tuombe sana, na hata sasa nasema tuendelee kuombea nchi yetu, tukatae hii maroho inayeitwa gai, inayeitwa ya aina raboshatoria. Jambo la tano, naomba hivi kanisa tupinge vifo na tupinge kifo kia mtu mmoja serikalini, tukatae hiyo spirit in the name of Jesus. Na nikimalizia, mwaka wa 2027 yule atakuwa rais wa Kenya 2027, nilisema hivi, kuangaliwe mambo matatu. Jambo la kwanza, kanisa itaungana na yeye. Jambo la pili, Gen Z watamuunga mkono 100%. Na namba 3, nataka kusema namba 3, atapingwa sana, ataingiliwa sana, lakini 2027 Mungu akanifunulia yeye ndiye Mungu anesagua. Mungu akubariki, akutendee mema mpendwa, in Jesus name. Amen.